Habarini za wakati huu na karibuni tena kwenye channel yangu ya YUMMIE's Lifestyle, channel ambayo ninakuwa nikielezea mambo mbalimbali kuhusu afya, lakini sana nimebase katika afya ya mama na mtoto. Na katika somo la leo ningependa tujadiliane au tueleweshane kuhusu dalili za hatari kwa mtoto mchanga. Karibu sana ujumuike nami. Lakini kama ni mgeni niwakumbushe kujumuika ili kuwa mmoja kati ya members wa YUMMIE Lifestyle, na kuomba usubscribe hapo, ulike na unaweza ukashare video hii na watu mbalimbali katika magroup au katika status zako. Na kwa wale ambao wanakuwa wana maswali mbalimbali, unaruhusiwa kuuliza maswali na kuwa huru kabisa sehemu ya comment section nitakujibu. Na kama unaona swali lako hau feel comfortable kuliuliza katika sehemu ya comment section, unaweza ukani DM katika page yangu ya Instagram ambayo ni Yummy #UC. Huko nitakujibu na tutawasiliana vizuri kabisa bila wasiwasi. Na maswali yote ninayajibu bure kabisa na elimu hii naitoa bure. Hivyo unaweza ukaweka alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yangu haya pale ninapokuwa nikiupload. Asante sana na tunaenda moja kwa moja kwenye somo letu. Dalili hizi nitakwenda kutaja ni kama dalili 9 au 10. Utakapoona mtoto wako huyo mchanga amepata dalili moja au mbili kati ya hizi, ni muhimu sana kuwahi hospitalini. Maana tunasema dalili hizi ni dalili za dharura au za emergency au ni danger sign ambazo kwa asilimia kubwa zinaweza zikawa hatarishi kwa afya ya mtoto wako. Kwa hiyo ukiziona hizi, jitahidi kuwahi sana hospitalini ili kuokoa afya ya mwanao. Na dalili ya kwanza ni pale ambapo utaona kichanga wako joto lake la mwili limepanda sana kwa hali ambayo sio ya kawaida. Na kawaida tunashauriwa sana kila familia au kila kaya at least unakuwa na ile thermometer. Sasa hivi wamerahisisha, kuna hizi thermometer ambazo ni digital, unatumia kabisa wewe ni kubonyeza tu, unaweka sehemu yako ya kwapa, unaona inakusomea na itakapomaliza kusoma joto hilo itakuletea kamlio kabip, kwa hiyo utajua kabisa tayari imemaliza kusoma. Kwa hiyo ni nyepesi sana. Kwa hiyo unashauriwa kama wewe ni mama ambaye umejifungua hivi karibuni, unaweza kwenda kujipatia katika pharmacy yoyote iliyo jirani na wewe. Ni muhimu sana kwa sababu muda wowote joto la mwanao linaweza likapanda, ukawa unamsikiliza unaona tu labda ni kawaida, lakini ukitumia thermometer itakuelekeza zaidi kwamba joto lipo juu sana au ni la kawaida. Na kujua hapo joto la kawaida kwa mtoto mdogo au tunasema neonates ni 36.5 mpaka 37.5. Utavoona joto limezidi hapo kati ya 36.5 na 37.5, ujue kabisa sio joto rafiki kwa mwanao, especially pale itapofika 38. Hiyo inakuwa kabisa sio joto rafiki kwa mtoto wako. Kwa hiyo jitahidi sana kumwaisha hospitalini. Najua wengi huwa wanakuwa na dawa japokuwa hairuhusiwi, unakuwa na dawa yako nyumbani unampa mtoto, ndio umempa, lakini kuna wakati hujui kisababishi cha ile joto kupanda ni nini. Joto linapanda, joto sio ugonjwa, ile homa sio ugonjwa. Je, imesababishwa na nini mpaka inapanda? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwahi hospitalini ili mtoto wako afanyiwe vipimo zaidi. Hiyo ni dalili ya hatari na ni ya dharura. Lakini pia kuna ile ambayo watu wamezoea tu joto kupanda, kuna wakati joto linashuka. Joto la mtoto likishuka, watoto hawa wanavyokuwa wamezaliwa watoto wachanga, inakuwa ni rahisi sana wao ku catch cold, ile kuhisi mwili wao kushika hali ya ubaridi. Kwa hiyo pia ukiwa na thermometer itakusaidia kukuongoza kwamba joto hili liko juu sana au joto linashuka la mtoto. Pale utakavyoona joto la mtoto liko 35, 34, 32, hiyo sio joto pia rafiki kwenye mwili wa mtoto wako. Zaidi mbaya kabisa ni pale itakapofika 32 kushuka chini. Hiyo sio joto rafiki kwa mtoto wako. Lakini pia kuna hali ya degedege. Hii ni dalili ya pili. Ukiona mtoto wako anapata dalili ya ile hali ya degedege au convulsions, hii inakuwa sio dalili nzuri kwa mtoto mdogo. Inakuwa inaweza ikawa inaashiria kwamba kiwango cha sukari mwilini mwake kimepungua au ana maambukizi ya bakteria kwenye damu yake. Lakini pia inaweza ikawa inaashiria kwamba ana intracranial hemorrhage, damu inaweza ikawa imevujia katika sehemu yake ya ubongo. Na dalili nyingine inakuwa ni kushindwa kuvuta maziwa ile au kunyonya kawaida. Kuna wakati inafikia hatua mtoto wako alikuwa tu ni mzuri, anakula vizuri, ana breastfeed vizuri, ananyonya, hana shida yoyote kwenye unyonyaji, ananyonya vizuri mpaka mwenyewe unaona mtoto wangu kashiba, lakini inafikia hatua hiyo hali inaisha, mtoto unaanza kuona anakuwa ananyonya kivivu, anashindwa kuvuta maziwa. Hiyo pia sio dalili nzuri, inatakiwa ufike hospitalini ili uweze kupata ushauri wa daktari. Lakini pia pale mtoto anapokuwa analia sana isivyo kawaida, kuna wakati mtoto anakuwa analia kupita maelezo, unambembeleza, unamweka begani, unamfanyia hivi, lakini mtoto haachi kulia, unamnyonyesha, lakini mtoto anaendelea tu kulia. Kulia kupita kiasi sio dalili nzuri kwa mtoto mchanga. Kumbuka wale watoto hawaongei, kwao wanakuwa afya yake inakuwa imeteteleka, hawezi kuongea, kwa ili kuexpress hali yake anajikuta analia. Lakini pia dalili nyingine ni kupata rangi ya manjano, na mara nyingi hii inatokea sehemu ya kwenye macho, lakini kifuani au miguuni. Tunasema utakavyoona mtoto wako anapata dalili hii ya manjano, hii pia sio ishara nzuri. Unaweza ukafika hospitalini ili mtoto wako aweze kupata matibabu au kuhudumiwa kwa hali hiyo aliyoipata. Hii hali kuna wakati inatokea siku ya pili au ya tatu, na nyingine inaweza ikatokea ndani ya masaa 24, ambapo tunazigawa katika pathological na physiological. Inaweza ikatokea siku ya pili na ya tatu, lakini pia inaweza ikatokea ndani ya masaa 24. Zote hizo unahitajika kufika hospitalini kwa ajili ya uchunguzi wa mwanao. Lakini pia kuna hii ni ya sita, dalili ya sita, kutoa harufu mbaya au usaha sehemu ya kitovu. Unakuta sehemu ile ya kitovu cha mtoto haijakauka vizuri, bado inatoa usaha, lakini pia kuna wakati inafikia hatua pia inatoa hadi harufu ambayo sio nzuri. Kwa ukiona pia hiyo, fika hospitalini kwa ajili ya check up zaidi ya mtoto wako. Na pia kuna wakati mtoto anaweza kapata hali ya kushindwa kupumua vizuri, anapata shida kwenye upumuaji, na wakati pia anavopumua unaweza kukuta anatoa hali ya sauti ya kifirimbi, tunasema wheezing sound. Atavokuwa anapata hali hiyo, wakati mwingine inaambatana na yeye sehemu yake hapa ya chini ya kifua inakuwa inadumbukia kwa ndani, inazama, au tunaita kwa Kiingereza chest indrawing. Mtoto atakapopata dalili hizo kuu tatu, ambayo ni sauti ya kifirimbi, kupumua kwa shida na kifua, sehemu ya kifua ambayo ni chini ya kifua na juu ya tumbo inakuwa inabonyea, jitahidi kuwahi sana hospitalini. Hiyo inaweza ikawa, hiyo inakuwa ni dalili ya shida ya pneumonia na inakuwa imefikia hatua ya kuwa severe. Kwa wahi sana hospitalini, na unavokuwa umejifungua jitahidi sana kuwa makini na mwanao, kumwangalia mabadiliko yoyote yanayokuwa yanatokea, unakuwa uko sharp kuya notice na kujua kipi kifanyike kwa mtoto wangu. Lakini pia kuna dalili ya mtoto ambao anakuwa anavimba sehemu ya mbele hapa ya utosi, au kwa Kiingereza tunaita bulging fontanelle. Kwa mtoto anapopata hali hiyo, jitahidi pia kuwahi hospitalini. Inakuwa sio ishara nzuri kwa mtoto mchanga, japokuwa hizi ni dalili ambazo ni rare sana kutokea kwa watoto wachanga, lakini ukiona imetokea kwa mtoto wako amevimba sehemu ya kitovu ya utosi, sorry, jitahidi pia kuwahi hospitalini kabisa. Hii inakuwa inaashiria kwamba mtoto anaweza kawa amepata shida kwenye sehemu yake ya ubongo. Kwa hiyo muwaishe hospitalini ili aweze kupata matibabu zaidi na aweze kusaidiwa. Kwa kusema hayo, naamini kila mtu amejifunza na amejua dalili hizi ambazo ni hatari kwa mtoto mchanga, na akiziona atamuwaisha mtoto wake hospitalini. In summary form, nitakwenda kuzitaja ni kama joto kupita kiasi, joto la mtoto kuwa juu sana, kupata degedege, lakini pia pale mtoto anaposhindwa kuvuta au kunyonya maziwa vizuri, pale mtoto anavolia kupita maelezo, analia ni hata ukimbembeleza hanyamazi, na pia kupata rangi ya manjano au tunaita jaundice, akipata hali hiyo pia. Na kitu kingine ni kutoa harufu au usaha sehemu ya kitovu cha mtoto. Dalili nyingine ni sauti ya kifirimbi, kupumua kwa shida na kubonyea sehemu ya chini ya kifua cha mtoto. Kitu kingine ni kuvimba sehemu ya mbele ya utosi wa mtoto. Mtoto atakapopata dalili hizo, hapo mwisho nimezitaja kwa haraka, lakini kama mtu umeskip part za humo katikati, unaweza ukasikiliza vizuri zaidi zaidi ili uweze kumsaidia mtoto. Na wakumbushe tu, ni muhimu sana kuwa na thermometer kama wewe mama uliyejifungua, kuwa na kipima joto kile cha kupimia joto la mtoto, itakusaidia sana katika kumlea kichanga wako. Lakini pia ni muhimu zaidi kupay attention na kuwa makini na mtoto. Kuwa makini na mtoto, changes zozote unazoziona kwa mtoto, jitahidi kuzinotice na kujua kwamba leo mtoto joto lake liko sawa, leo mtoto amelia, leo mtoto amenyonya vizuri, leo mtoto anapata hali hii na hii. Na kitu kingine pia ambacho unaweza kuwa nacho makini ni zile lashes za mtoto, anapata kama vipele au miwasho kwenye ngozi. Hiyo nayo pia unaweza kuwa nayo attention, japokuwa sio dalili ya hatari wala ya dharura, ila unaweza kuwa makini nayo. Jitahidi kuwa makini na mtoto, mchunguze ili uwe unajua changes anazozipata, ujue unamsaidiaje. Asanteni sana, naamini mmejifunza na kila mtu amefurahia somo hili. Kama mwanzoni nilivyoongea kule, kama una swali lolote kwenye somo hili, tafadhali andika hapo chini kwenye comment section, nitakujibu swali lako vizuri. Lakini kwa yule ambaye anaona swali lake ni la siri, labda hataki ijulikane sana, unaweza ukanitumia kwenye DM yangu Instagram @yummy#yusi, naiandika hapo utaiona. Asante sana, niwakumbushe usisahau kusubscribe tafadhali. Unapoangalia video hii, bonyeza alama ya subscribe, bonyeza ile like, na unaweza hata ukawatumia mama yoyote aliyojifungua unayemfahamu ili aweze kujifunza na kujua namna ya kuishi na mtoto wake kichanga, especially wale wamama ambao ndo uzazi wao wa kwanza, wanakuwa wanapata wasiwasi na vitu vingi hawajajua. Unaweza ukashare naye. Sharing is caring jamani. Wajali na wenzio. Umepata bahati ya kukutana na somo hili, mtumie pia na yeye aweze kujifunza. Asante sana, nipende kushukuru kwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Asante na kwa heri. Bye.